Mtihani wa kidato cha nne wa KCSE umeendelea kwa siku ya pili, watahiniwa wakifanya somo la Kiingereza na hisabati. Mtihani huu unapoendelea, walimu nane kutoka shule ya upili ya Palamasongo, kaunti ya Homa Bay, wamekamatwa baada ya kupatikana wakichapisha makaratasi ya mtihani huu wa KCSE. Wanane wale wanaendelea kuzuiliwa katika kituo kimoja cha polisi eneo hilo.
We are taking serious action. We are briefing the officers, the teachers. We are always holding briefs in the morning and making visits, impromptu visits to schools to ensure that there will be no malpractice. We want our children to have free examination. But the photocopy papers, it was done in the school, not by the center manager, but by some BOG teachers, which means it was a collusion.
Tukio hili linajia wakati ambao afisa mkuu wa baraza la mtihani nchini Dr. David Njengere amewaonya wale ambao watakamatwa na visa vya udanganyifu wa mtihani kuwa wataubeba msalaba wao wenyewe na watakabiliwa na mkono wa sheria.
To all the center managers to make sure there is 100% compliance with that. If we do that, we keep the phones away and we keep the gates open, then I am sure we will have a seamless administration of these exams. Yesterday we had two cases of attempted impersonation, and thanks to the MAT agency team, the two culprits were apprehended, one in Nairobi and another one in Kilifi. So we are vigilant across the country. So anyone who is planning to engage in any malpractice, they can rest assured that we are going to move in and apprehend them.
Mtihani huu unapoendelea, imebainika kuwa idadi ya wanafunzi wa kike wanaofanya mtihani huu wa KCSE imeongezeka mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma. Idadi hii ya wanafunzi wa kike ikiwa ni kubwa kuliko ile ya wavulana.
Number of candidates are actually categorized categorically under boys and girls. We have the number of boys 2,283 and the number of girls we have 2,409. The total number of KCSE candidates in Malindi Sub-County are 4,692. And we have actually briefed the center manager, the supervisors, all officers who are undertaking the exam to be following the rules and regulations that governing Kenya National Examination Council.
Mary Kyalo, Undugu TV.